Naam, tuko kwenye kilele baada ya maadhimisho ya wiki ya sheria na ni siku ya sheria unaweza ukasema hivyo nchini Tanzania, kitaifa ikiwa inaadhimishwa kule Dodoma. Na katika wiki hii moja ya jambo kubwa ambalo limekuwa likisisitizwa ni kuhusu masuala ya usuluhishi, namna ambavyo usuluhishi unaweza ukachukua nafasi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili jamii, migogoro, kutokuelewana, na badala ya kurundika kesi mahakamani, basi yale ambayo yanahitaji kusuluhishwa ama yanahitaji usuluhishi, basi yanaweza yakafanyika kwa namna ya usuluhishi na mambo yakaenda vizuri. Hebu tuangalie nafasi ya usuluhishi katika kutatua migogoro kwenye jamii na namna ambavyo pia inasaidia ama nafasi, namna ambavyo sheria zetu zinaweka nafasi ama zinatoa fursa kwa ajili ya usuluhishi kuweza kufanyika. Tunaye hapa Usekelege Mpulla ambaye anatoka Tume ya Taifa ya Usuluhishi. Karibu sana Usekelege.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na vile vile tunaye James Marenga ambaye ni wakili wa kujitegemea na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria Tanganyika kanda ya Mzizima.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Usekelege, unajua hili jina kuna msuluhishi mwandamizi, alafu kuna mwamuzi.
Naam.
Wote hawa wanafanya kazi kwenye tume ya usuluhishi.
Kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ndio.
Hebu kwanza tufafanulie tunapozungumzia usuluhishi ni kitu gani na majukumu haya mnayatekeleza vipi ndani ya chombo chenu hiki?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia usuluhishi katika migogoro mbalimbali, tunamaanisha utaratibu wa kutatua migogoro hiyo ama utaratibu wa kumaliza migogoro kwa njia ya mapatano ya amani ya pande mbili. Kwa hiyo anakuwepo msuluhishi ambaye ni mtu wa tatu asiye na upande wowote, ambaye anajaribu kuziwezesha pande zilizo katika mgogoro ili zifikie mwafaka kwa mapatano, kwa makubaliano, pasipo ulazima wa kufungwa na vifungu vya sheria, pasipo na ulazima wa kutumia utaalamu na utashi wa kisheria.
Ndio.
Kwa yale mapatano yatakayofikiwa kwa makubaliano, tunasema yamefikiwa kwa njia ya usuluhishi, kwa sababu pande zote mbili zimewezeshwa kusaidiwa kufikia mwafaka bila kwenda kwenye utaalamu wa sheria. Kwa huo ndo usuluhishi. Ndio.
Sawa sawa. James, sheria ya Tanzania ama sheria za Tanzania zinatoa nafasi kiasi gani kwa usuluhishi kuweza kufanyika?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kama alivyosema msuluhishi, sheria za Tanzania, tuna sheria ambayo inasimamia masuala haya ambayo inaitwa sheria ya usuluhishi, na hii ni sheria ya namba 15 ya mwaka 2020. Na kwa kweli katika sheria hii ambayo na kabla ya sheria hiyo, sheria ambayo inasimamia masuala ya migogoro ya wadawa, hasa masuala ya madai, inatoa msisitizo sana swala la usuluhishi kwanza. Yaani mtu anapokuwa na mgogoro wa jambo fulani, kwa mfano watu hawa labda wameuziana kitu fulani, nitoe mfano kama huo na kadhalika, kuna mkataba mahali fulani, sheria inataka kwanza wafanye njia ya usuluhishi kwanza kabla ya kuingia kwenye ule utaratibu wa kimahakama ambao utawalazimu mmojawapo apoteze. Na kawaida ukiingia katika swala ile utaratibu wa kimahakama, maana lazima kutakuwa na mdai na mdaiwa, ambaye sasa shauri litaendelezwa na litakuwepo labda hakimu au jaji wa kulisikiliza, na mwisho wa siku kuna mmoja kati yao watashinda. Lakini kwenye usuluhishi sasa, kama alivyozungumza mzungumzaji wa kwanza, watu wanapatana, na matokeo yake kutakuwa kuna suluhu ambayo haitaumiza pande zote. Kwa maana huyu atakuwa lazima kuna ridhika, maana lazima wakubaliane na waridhike kwamba basi hiki ndio tulichokubaliana na hichi bila kwenda. Lakini ikifika kwenye ule upande wa utaratibu zile ambazo ni za kimahakama, maana yake ni kwamba lazima kutakuwa na mshindi na aliyeshindwa.
Kwa hiyo sheria sasa zinasema, na hizi sheria sasa zimeweka taratibu mbalimbali, labda ataelezea msuluhishi hapa, lakini zimeweka taratibu mbalimbali za kwenda za kufuata kwenye hatua hii ya usuluhishi kwanza, kabla hujaenda kwenye zile hatua zingine za kuingia sasa mahakamani na kusikilizwa, na hasa kwenye masuala ya wadawa madai.
Pengine utupitishe katika hizi taratibu za usuluhishi.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia taratibu za usuluhishi wa mgogoro wowote, uwe mgogoro wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa ama mgogoro wa madai mengine kama ambavyo wakili amezungumzia hapa, iwe mgogoro wa ndoa, iwe mgogoro wowote ule, lakini taratibu za usuluhishi ni kwamba mwanzoni pande hizi mbili kwanza kuna upande utafungua mgogoro, utafungua shauri. Ukishafungua shauri, utaratibu ni kwamba upande wa pili utaitwa kwenye shauri. Kwa ina maana jalada litafunguliwa, alafu atateuliwa msuluhishi. Kwa katika hatua ya mwanzo, kwa upande wa taasisi itakayohusika na utatuzi wa mgogoro huo, atateuliwa msuluhishi. Kwa hao walio
Na ile shauri unalifungua wapi? Mahakamani au wapi?
Sasa itategemeana ni mgogoro wa nini. Kama ni mgogoro wa kikazi kwa mfano, utafunguliwa kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, ambacho ndicho chombo cha kwanza kilichopewa mamlaka kisheria kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwamba mgogoro wa kikazi ufunguliwe kwenye tume. Kwa kama ni mgogoro wa ndoa, tunafahamu kunapokuwa na migogoro ya ndoa basi kuna mabaraza yale ya usuluhishi yanaitwa Marriage Conciliation Board. Wataenda huko, kama wengine wataenda misikitini kama ni Waislamu, ama kanisani, ama kwenye yale mabaraza ya kata, nafikiri yanahusika pia na usuluhishi. Kwa kama ni masuala ya madai mengine ya kibiashara, zipo mahakama husika. Kama ni madai ya kawaida kwenye mahakama, ina maana tukisema mahakamani basi itakuwa ni mahakamani kwa sababu mgogoro huo unapaswa uende huko. Kwa hatua ya kwanza itakuwa ni msuluhishi kuteuliwa na pande husika zinaitwa, inapangwa tarehe ili waweze kufika kwa ajili ya usuluhishi, ambapo huyo msuluhishi sasa atatoa utangulizi. Ndio hizo hatua, atatoa utangulizi na ataeleza faida za usuluhishi, kwa nini pande husika zione inafaa kumaliza mgogoro katika hatua hiyo ya usuluhishi. Lakini pia atazijulisha kuhusu yeye kutokuwa na maslahi na upande wote, na yuko pale kwa ajili ya kuwasaidia ili waweze kupatana wao. Na hapo labda ifahamike, msuluhishi hana amri. Msuluhishi yeye sio mtoa amri kwamba nani kashinda nani kashindwa. Kwa anawajulisha kabisa pande zote mbili kwamba yeye anawasaidia waweze kupatana. Kwa hiyo wakishafahamu zile faida za usuluhishi, ikiwemo kwamba kuto kupoteza gharama nyingi katika kuendesha kesi, na kesi inachukua muda mfupi kuisha. Labda malalamiko ya wengi ni kwa sababu kesi zikienda hatua zinazofuata za utaalamu wa kisheria huwa zinachukua muda mrefu sana, na nafikiri ndilo lilikuwa lengo kubwa la sheria kuwepo mwafaka kwa ajili ya kuelekeza na kusisitiza usuluhishi kwa sababu ya makesi kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo watajulishwa faida hiyo kwamba kesi itachukua muda mfupi, lakini jambo kubwa zaidi ni kuweza kurudisha mahusiano ya pande mbili zilizogombana. Kumbuka watu wakimaliza kwa usuluhishi, inatarajiwa mwisho wa siku wanaweza wakashikana mikono na mahusiano mengine yakaendelea, kama ilikuwa mahusiano ya kibiashara, ya kikazi.
Kwa hiyo kuna namna tuseme diplomasia inatumika.
Kama wengine wanarudishana kazini kama ilikuwa ni mwajiri na mwajiriwa mfano. Lakini kama ni wafanya biashara, biashara zinaweza zikaendelea kwa sababu wamemalizana kwa kupatana. Sasa kuna kitu alikigusia wakili hapa nacho ni jambo muhimu pande husika zikajua. Kwenye usuluhishi hakuna mshindi na aliyeshindwa. Pande zote mbili zinaweza zikashinda na kushindwa kidogo, lakini mwisho wa siku kinachoweza kulindwa ni mahusiano ya pande mbili na usiri.
Sasa wakili, tuambie ni makosa gani ambayo yanaweza kusuluhishwa na ni yapi hayawezi kusuluhishwa, kwa sababu kuna wakati fulani hivi kwenye kijiji kimoja kuna mtu alimbaka mwanafunzi, alafu baada ya hapo akaita familia zikakaa na nini, akalipishwa faini pale, akatoa 600,000, jambo likawa limemalizika namna ile.
Asante.
Hii ni sahihi? Pengine tufafanulie hapo.
Usuluhishi ni kwa wadawa kwa kweli. Kwenye jinai ni tofauti kidogo.
Ukisema wadaawa unamaanisha wanaodaiana.
Kwa maana wanaodaiana, sana sana madai nazungumzia. Kwa kwenye sheria kuna madai na jinai.
Ndio.
Unajua Na hayo ndio maeneo makuu walao nazungumzia kwenye sheria, ingawa kuna mengine lakini hayo ndio makuu. Sasa kwenye upande wa mfano leo toa wa jinai, kuna of course kwa sasa hivi kwenye jinai kuna kitu ambacho kinaitwa haki jinai, imeanzishwa nayo sasa hivi, ambao ndio mmeona masuala ya plea bargaining, kama mlivyosikia watu yani mtu amefanya kosa la jinai lakini anapata nafasi ya kujadiliana labda na mwendesha mashtaka kwa mfano, na kiongozi wa mashtaka kwa mfano, wanajadiliana kwamba sasa mimi nitabidi nilipe kiasi hiki ili nitoke, unaona, na vitu kama kuna baadhi, lakini kuna baadhi ya mashauri ambayo sasa hayana mjadala kabisa, kama wanavyosema masuala ya ubakaji, sio labda jinai kwa mfano mauaji, hayo hana, ni mpaka kesi isikilizwe ili mtu aonekane pasi mashaka kwamba amefanya au hakufanya. Sawa, na sheria ichukue mkondo wake, kama ataachiwa huru au kama amefanya basi atafungwa na kadhalika na kadhalika. Sasa kuna hayo, lakini katika hizo jinai zingine, kwa mfano mtu anatuhumiwa kwa mfano kwa ubadhirifu, kwa mfano labda ameiba pesa mahali fulani, au ametumia madaraka yake vibaya, labda niseme, au amesababisha hasara mahali fulani, haki jinai inatoa nafasi ya kufanya hiyo kubageni. Sasa kuna negotiation vile vile ipo namna fulani ambayo kwenye upande wa dawa ipo sawa kidogo, wanajadiliana. Ndio maana nasikia watu wengine wameachiwa baada ya kulipa kiasi fulani cha fedha au kadhalika na kadhalika. Hiyo sasa inakuwa kwa upande wa nani, lakini kwa upande wa madai sasa ndio hii sasa usuluhishi unachukua nafasi yake, kwa sababu lazima watu wakae wasuluhishi, kama alivyosema msuluhishi hapa, msuluhishi mwamuzi sawa, alivyosema. Sasa unakuwa una uwanda mpana zaidi wa kusikiliza, na ndio maana utaona hata mada ya mwaka huu kwenye wiki ya sheria, kama unaona imesema nini, wanasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi na maendeleo endelevu.
Ndio.
Anasema kwa sababu inachukua kama alivyosema mwamuzi hapa, masuala haya yanachukua muda kwenye kesi za kawaida, na watu kwa sababu watu wakishashindana, hata hapa wakifika kwenye ofisi zao wakishindwana kabisa, nao wana wajibu wa kusema sasa bana, sisi tunafika katika level yetu, tunaona kama hampatani, na inaandikwa nyaraka, basi sasa muende kwenye hatua inayofuata. Amezungumza habari kwa mfano kule kwenye mabaraza ya kata na zingine za usuluhishi kama hizo za kwenye makanisa na nini. Sheria inawataka kwa mfano kwenye shauri ya ndoa, kabla hujaenda kufungua shauri lako la ndoa, kwa mfano nataka kupata talaka kwa mfano, sheria inakutaka lazima uanze kwenye yale mabaraza ya usuluhishi, na yale mabaraza ya usuluhishi yatakupatia wewe, kama mmeshindwana kabisa, yatakupatia wewe hati ambayo itakuruhusu sasa kwenda kufungua shauri lako kwenye mamlaka zinazohusika, kwa mfano kwenye mahakama zinazohusika kwa mfano, na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo ukitaka talaka kwa mfano hauanzii moja kwa moja mahakamani.
Huwezi kwenda moja kwa moja kwenye mahakama, lazima uanze kule kwenye,
Mahakamani.
Utarudishwa huku bwana kazi.
lazima uanze kule. Hata migogoro mingine ya ardhi kwa mfano, sasa hizi migogoro ya ardhi kwa mfano lazima iende kwenye mabaraza yale ya kata, ambao sasa ndio yanaangalia masuala ya ndoa, masuala ya ardhi na kadhalika. Lazima muende kule kwanza mkasuluhishane kwamba, kwa mfano ukuta mgogoro watu wanabishana kuhusiana labda mpaka mahali fulani, barabara sio ilipita. Sasa wakati mwingine hawa wasuluhishi wana uwezo mno wa kuwashawishi, jamani, sikilizeni, hii ardhi jamani mmeikuta tu hapa duniani, mna mgogoro huu, ukifariki wewe utazikwa kwenye kipande kadogo tu haka. Kubalianeni tu, mmoja abaki na hapa na mwingine hapa, ampa mpite katikati, hakuna namna yote. Afa nyinyi ni majirani, nyumba ikiungua ndio mtaitana kuzimishana hiyo moto na kadhalika. Kwa hiyo ndio wajibu wao.
Acheni haya mambo bwana.
Ehe, acheni haya mambo ya kuna nini, msifike mbali sana.
Lakini mtu ameiba huko amebaka, huwezi kumwambia acha haya mambo bwana.
Na kadhalika na kadhalika. Ndio.
Kabisa kabisa.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kufanya usuluhishi?
Ni swali zuri, na hapo ndipo nafikiri panapaswa kueleweka zaidi. Usuluhishi kwa asili ni rahisi kwa sababu ya malengo ambayo yamewekwa ili yafikiwe kutokana na usuluhishi. Kwa hiyo ni rahisi kwa sababu kile ambacho kinakusudiwa kinapelekea pande zote mbili ziridhike. Lakini ugumu wake mkubwa upo kwenye kwanza uelewa wa wadaawa wanaokuja kusuluhishwa. Unajua anakuja mtu ambaye kwa mfano ameweka madai, mimi nadai milioni 100.
Akili yake inawaza mwisho wa siku nitaibuka na milioni 100. Sasa kuja kwanza kumsuluhisha huyo, kumshusha na kumwelekeza umuhimu wa kumaliza, apunguze hayo madai ili yaweze kufikiwa na mlipaji, kwamba aridhie kwamba sasa ikiwa milioni 50 sawa, hapo nalipa, kesi iishe leo. Sasa yale matarajio huwa yanaleta ugumu wakati wa usuluhishi. Kwa kuna mwingine anakuwa alishaweka madai makubwa sana, lakini uelewa mwingine kwa ujumla ni ile tu kwamba mtu anapokuja kwenye kesi anatarajia kushinda. Sasa ukimwambia angalau kushinda na kushindwa sio hasa msingi wa usuluhishi, kila mmoja apunguze kidogo,
Kubali kupoteza kidogo na kupata kidogo.
Kupoteza kidogo na kupata kidogo, huwa inakuwa ni mtihani kwa walio wengi. Lakini wengine huwa sisi ambao ndo tunakutana nao ambao wengine wanakuja wana hasira, hataki mazungumzo ama ana picha aliyoijenga yeye. Hilo pia linaleta ugumu kuwasuluhisha watu wa namna hiyo. Lakini wengine wamekuja na mawakili. Mimi mwenyewe ni wakili na nafahamu wakili mwenzangu hapa anaelewa. Kumbuka wakili na yeye amelipwa kumsaidia mtu mara nyingi ili ashinde. Mara ndio picha ya mwanzoni, amelipwa ili amsaidie ili ashinde. Kumbuka wakili pia anaweza akawa na maslahi huko ndani kwenye hilo jambo.
Na ile jambo.
Kunaleta ugumu pia, ni moja ya changamoto ambayo inapelekea ugumu wa usuluhishi. Njia ni nzuri sana ila inaletewa ugumu na mazingira hayo.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unasema tunakuja kusuluhisha, tuje na mawakili au tuje peke yetu?
Ningekuwa natoa maoni binafsi kwa kuangalia lengo la usuluhishi. Kumbuka usuluhishi tunataka tuwapatanishe waliogombana. Sasa ukileta mtu mwingine anayemwakilisha aliyegombana ambaye na yeye pia anaweza kuwa na ajenda yake. Kwa hiyo mimi ningesema ni afadhali wakati wa usuluhishi kusiwepo na mawakili. Na wapo wenye hekima ambao huwa wanasema katika hatua hii ya kwanza, nenda tu mkapatane wenyewe.
Nenda mwenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza usuluhishi moja ya faida yake ina usiri, inawatunzia usiri. Kwa mfano labda chukulia usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Lakini hata usuluhishi wa migogoro ya kikazi kuna usiri kwamba hakutakuwa na mambo kwenda hadharani.
Kama ilivyo mahakamani lazima tufuatilie kesi.
Lakini usuluhishi hauhitaji utaalamu wa kisheria. Kwa hiyo hakuna ulazima wa wakili kuja.
Kwa hiyo pale kwenye usuluhishi waandishi wa habari hawaji pale kumulika nini na nini.
Hapana.
Mnafanya mazungumzo ya siri, sio?
Ni usiri, tunasema ni off record, ni confidential, ni siri kwa tafsiri rahisi. Kwa hiyo unakuta ili lifikiwe lengo ambalo lilikusudiwa, basi kwa maoni yangu mawakili wasingeshiriki kwenye eneo la usuluhishi.
Na sio kwamba wakili ndo ana nafasi ya kumshauri pengine katika mazingira hayo.
Labda tuseme kitu.
Tukizungumzia ushauri ni sawa, lakini niliposema nimesema kwa ujumla wake ni kwa sababu kwenye usuluhishi hakuhitaji utaalamu wa kisheria. Kunahitaji pande husika zenye nia ya kumaliza mgogoro. Kwa hiyo kama hakuhitaji utaalamu wa kisheria na wakili ni mtaalamu wa sheria. Kwa hiyo wapo mawakili ambao mwanzoni kabisa anafika anasema naweka pingamizi la awali la kisheria.
Na huo ni usuluhishi.
Tayari ameshaharibu usuluhishi.
Hamjaanza bado.
Kwa hiyo unakuta yale matarajio yaliyokusudiwa yanashindikana.
Ndio.
Marenga.
Sawa, na kama anavyosema wakili mwenzangu, kuna wanasheria mawakili ambao wamebobea kwenye swala la usuluhishi kabisa. Yaani wamesoma extra, kwa hiyo of course wote tunasoma usuluhishi kwenye masomo yetu, lakini kuna wengine ambao wamebobea kabisa katika usuluhishi na ni moja ya kazi zao, na kuna ambao wanateuliwa kabisa katika ile eneo. Kwa hiyo wanafanya kazi hizo za usuluhishi kabisa, na ni mawakili wa kujitegemea na kawaida. Sawa. Sasa wakili anaweza kutumika na mtu kwa namna gani? Anaweza kutumika nje. Kwa mfano tunapozungumzia nje sasa, kwa maana kwamba kuna jambo ambalo linahitaji utaalamu aelewe. Kwa mfano masuala ya kibiashara, nazungumzia hii migogoro mingine midogo midogo ya kawaida haina changamoto sana kama nilivyozungumza mfano, lakini kuna migogoro mingine ambayo unakuta ni inahitaji wale ambao wanalumbana wafahamu baadhi ya mambo ambayo hata wakikubaliana nini itakuwa matokeo yake baadaye. Kwa hiyo lazima wapate kidogo ushauri. Sasa hapo unategemea sana kwa mashauri yake nje, anashauriana bana, swala hili na hili mtakapokwenda kujadiliana ujue kuna vitu hivi na hivi ni vya kuzingatia. Na ukumbuke hapa ndio kutakuwa kuna vitu chanya na hapa kuna vitu hasi.
Sahihi.
Kwa hiyo ukikubali, unakubali hiki, na anamweleza kabisa kwamba sasa kwa kweli, lakini lazima hiyo ndio itakuwa njia pekee ya wewe kupata Suluhisho kama mtaamua kwenda kusuluhishana kwa njia hiyo. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo nafasi inabaki kwa namna hiyo. Lakini kule ushirika kama wanavyosema msuluhishi hapa ya kuwepo moja kwa moja, wanasheria kawaida wana tendency kama hiyo, wanasema ni kutaka kushinda kwa mfano. Ndio kazi actually wamefundishwa kufanya hivyo.
Shinda kesi.
Kuangalia lazima kesi ushinde, kesi yako ushinde, unaangalia ina nani kiasi gani na uzito kiasi gani ili uweze kushinda kesi hiyo, sawa. Kwa hiyo lakini inasisitiza sana katika ile swala. Na sisi kuna baadhi ya mashauri kama wanasheria mawakili tunafikiri ili shauri likiishia kwenye usuluhishi litakuwa nafuu sana, kwa sababu ukiangalia picha yake mbele unaona kwamba hapa kutakuwa na kesi ya muda mrefu sana. Tutakwenda mahakamani muda mrefu, sio zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu ili iweze kukamilika. Kwa sababu unaiona kabisa mbele picha. Sasa unaona hapana, kesi kama hii ingeweza kupata usuluhishi, ingesaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unaweza kama ni mteja wako atakulipa pesa ile ya kumshauri. Tunasema ndio ya kumshauri, umemshauri na umemwelekeza, baadaye unamwambia nenda kule kwenye tume ya usuluhishi.
Sasa baada ya kufanya usuluhishi pale mnatoa kuna kitu ambacho labda kinabaki kama rekodi labda, au kuna nakala ambayo unampatia bana, ili jambo sasa limeisha, makubaliano yashafanyika, ama mkishazungumza pale wakishashikana mikono kila mtu anaondoka.
Baada ya kufanya usuluhishi, kama usuluhishi kwanza umefanikiwa, kwa maana ya pande mbili hizi zimepatana, tunaandika hati ya makubaliano ambayo ni certificate of settlement, hati ya makubaliano ile inayaweka yale yote waliopatana kwamba yatafanyika. Kwa mfano, upande mmoja umekubali utaulipa upande wa pili kiasi fulani, kiasi hicho kitalipwa siku fulani kwa njia fulani, kama ni kwa cheki, kama ni kwa hiyo inaandikwa hiyo, alafu pande hizo mbili zina saini kuonesha kufungwa na mapatano hayo kwamba ni lazima yatatekelezwa, na msuluhishi pia ana saini. Kwa hiyo ile sasa document, ile document ya mwisho ndiyo ambayo kila upande unapewa nakala, na kwenye jalada la msuluhishi pia anabaki nayo kwa rejea. Kwa hiyo pande hizo mbili zitaenda sasa kutekeleza kile walichopatana.
Walichokubaliana.
Imewahi kutokea mmesuluhisha, baadaye mambo yakabadilika, wakataka kupeleka tu moja kwa moja mahakamani?
Yes, mara chache, lakini imewahi kutokea. Amekubali atamlipa kiasi fulani siku fulani na hakulipa. Sasa sheria imetoa njia nini kifanyike baada ya hapo. Kwa mfano katika migogoro ya kikazi, kama ni mwajiri wako alikubali atakulipa afu hajakulipa, then sheria inakupa ile document uliyochukua ile unaipeleka Mahakama Kuu, kwa mfano kama ni kazi, Mahakama Kuu division ya kazi, kwa ajili ya kukazia, yaani kwamba kile mlichopatana kilipwe sasa kwa lazima. Sasa kwa kule Mahakama Kuu utafuata utaratibu wa kawaida ambao ni wa ukaziwaji wa hukumu. Ile ni hukumu kama hukumu nyingine, ni kama hukumu ya makubaliano. Kwa watakachokifanya ni kuuza mali, kama ni moja ya njia, kwa mfano labda kukamata mali na kuziuza ili mwajiri huyu alipe, ama kama atashindwa, zipo taratibu zingine awekwe ndani kama mfungwa wa madai. Kwa hiyo inatokea, lakini suluhu yake huwa inakuwa ni hiyo.
Sasa shukran sana, asante sana msomi.
Labda nieleze kidogo tena hapo kwa siku chache tu.
Kwa sekunde kadhaa.
Kwa mfano sasa, kwa mfano mashauri mengine ambayo yamepitia kwenye mahakama, kwa mfano kama nilikuwa nasema ya masuala ya madawa yameenda mahakamani na mtu amefungua shauri la madai, hatua ya kwanza huwa ni kusuluhishi. Sasa jaji aliyeteuliwa kwa mfano kwa ajili ya shauri hilo huwa haendi nayo lile shauri la kwanza mliolifungua, anateuliwa jaji mwingine, mnakwenda kwa ajili ya usuluhishi. Ule usuluhishi ukikamilika kule, kama alivyosema wakili mwenzangu hapa, inaandikwa haya makubaliano na baadaye anarudishwa kwa yule jaji wa kwanza. Jaji wa kwanza anatoa kama ndio hukumu. Kwa hiyo inaandikwa kabisa haya ndio makubaliano, naenda kwa kama sasa na anaiso anawasomeeni. Kwa hiyo atakaye kwenda kinyume kama alivyosema, inaweza kutokea sasa mtu mwingine akaenda kuikazia kama.
Sasa tutaendelea hapo wakili. Tuendelee, uko unazungumza pale Marenga kuhusiana na jambo hili, lakini tunafahamu hii ni dhana pana kweli kweli. Usuluhishi unafanyika kwa mfano yuko hapa Nashon ambaye yeye yupo katika mazingira ya rasmi ya kufanya usuluhishi, lakini kuna wengine wanasuluhishana huko kwenye familia, kwenye Taasisi za dini na sehemu mbalimbali. Hizi na zenyewe zinatambulika kisheria kwamba zinaweza zikafanya huo usuluhishi, sio?
Umesema binafsi kwa mfano. Juzi nimeona habari moja inazungumza, kuna mzee mmoja yuko mahali fulani mpaka amefanya mahakama ya mwanzo mahali ile ikose wateja. Yaani yeye ndo amekuwa ni msuluhishaji wa migogoro inayotokea kwenye eneo lake, yani sana. Yani watu wanapeleka mashauri kwake.
Anasikiliza.
Na anawatolea mwafaka mzuri sana, watu wanapatana kwenye kile kijiji mahali fulani. Sasa kwa mfano swala hilo analifanya sasa, sio kwamba iko mahali fulani imeandikwa kwenye sheria au kwenye kitabu chochote cha sheria, kwenye sheria fulani mahali. Lakini anafanya tu kama mwananchi na anatimiza jukumu lake la kikatiba niseme. Ukisoma kwenye katiba mahali fulani, anafanya haki yake fulani ya kikatiba mahali fulani.
Ndio.
Unaona? Ambayo ndio sheria mama. Ukisoma mahali fulani kwenye sheria ya kwenye katiba utaona wajibu fulani anapewa mtu wa kuleta labda usuluhishi au kitu fulani kwenye mambo fulani kwenye jamii. Hiyo inawezekana ikawa moja kwa moja ni namna mojawapo ya usuluhishi, ingawa si rasmi, kwa maana kwamba kuna sheria fulani inasema hata watu nyumbani au binafsi wanaweza kusuluhishana, lakini hiyo ndio utaratibu kwenye katika ACI unit wanasema wazungu, yani ile nani ya chini kabisa ya familia, watu wanaweza kukaa na kusuluhishana, na hiyo ni swala la msingi sana kwenye masuala haya ya kusuluhishana. Kwa maana hiyo usipeleke mgogoro kwenye vyombo vya kisheria ambao utakuchukulia muda. Sawa, kama mnaweza mkasuluhishana hapo mlipo. Mke na mume wanakosana kwa mfano.
Ndio.
Hawa watu wanataka wameshachoka kuishi pamoja. Sawa, ingawa sasa hamtaweza kuivunja hiyo ndoa yenu nyinyi wenyewe nyumbani, kwa sababu imefungwa kwa taratibu za kisheria. Lazima mtaenda katika ile misingi sasa ya kufuata taratibu ili mamlaka zinazohusika ndio sema sasa ndoa yenu hii imevunjika kwa sababu kumekuwa na sababu ambazo haziwezi tena kutengamaa. Hakuna sababu ambazo zinafanya kutengamaa. Yaani hii ndoa haitatengamaa tena.
Hata mkisema muendelee.
Hata kama mkiendelea, unaona bana. Mtu ameshakwenda huku kwa mfano, ameshakwenda, alikuwa na mke lakini amekwenda kule anaishi na mwanamke mwingine, amezaa naye, inapoteza maana nzima ya kuwa na ile ndoa. Sawa, au mwanamke amekwenda kuolewa na mwanaume mwingine, inapoteza sasa maana ya ile ndoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ndoa sawa, labda kwa namna fulani katika mapatano na kuelewana, sasa basi kila mtu kuna sehemu fulani uliona kwenye mahakama moja. Bwana anasema bwana amekubali matokeo bwana, basi alikwenda kule ameshatubu. Sasa wengine ana imani ameshatubu bwana, kule nilifanya makosa sana, nimeenda huko nje nimezaa na mwanamke mwingine sasa, lakini nimejirudi na nimemwomba Mungu niombe msamaha. Anakuja na kwa mke wake anaomba msamaha, basi naomba turudiane. Hayo nayo ni mapatano mengine, wanarudi wanaishi pamoja na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Aha, tukiangalia katika mazingira kama haya, kwa hiyo kinachofanyika pale tofauti yake ni nini na ambacho nyinyi mnakifanya katika mazingira haya ambayo kuna chombo rasmi cha kufanya hivi?
Kama ambavyo umetumia ili neno la mwisho chombo rasmi. Ule urasmi wenyewe, kwa sababu chombo rasmi kimewekwa kwa mujibu wa sheria kwamba kitakuwa na jukumu la kusuluhisha migogoro kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo chombo kipo rasmi, na ndio maana sasa vipo vyombo vingi vilivyo rasmi kutegemeana na aina ya mgogoro. Ndio maana tumesema chombo rasmi kwa ajili ya migogoro ya kikazi, na ipo sheria rasmi inayoongoza migogoro yote ya kikazi iende huko. Chombo rasmi kwa ajili ya migogoro ya ndoa. Vipo vyombo vilivyowekwa ambavyo mkigombana kwenye ndoa mwende kwenye hizo board hizo, kwa maana Marriage Conciliation Board, kama ni kanisani, kama ni msikitini, kama ni kwenye mabaraza ya kata. Chombo rasmi kwa ajili ya migogoro ya ardhi, migogoro ya bima ama migogoro ya kodi.
au ya kodi, Kwa unakuta na trat.
Ile kwa hiyo ukizungumzia hiyo TRAB na TRAT, maanake ni vyombo rasmi ambavyo vinashughulikia migogoro hiyo. Lakini pia pande husika zinaweza katika makubaliano yao ya mahusiano yao mara nyingi ya kibiashara au hata ya kikazi, wanaweza wakaweka kipengele katika mapatano yao kwamba ikitokea tukagombana, Katika mahusiano yetu ya kazi hizi tunazofanya, ikitokea tutakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kupata suluhu. Kwa hiyo ile wanaweka kabisa mapema.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutokea, likitokea kweli, basi wataenda kwenye kile chombo ambacho wamepatana, ama tutateua msuluhishi ambaye pande zote zitakubaliana namna ya kumlipa msuluhishi fulani, anaweza akashughulikia hilo.
Alafu hapo hapo wakati mnafanya pale usuluhishi, wanaowalipa ni wale watu wanaokuja kuleta yale mashauri ama nani? Kuna gharama ambazo wanatozwa pale kwa ajili ya usuluhishi?
Labda ikiwa kwa hii aina niliyosema ya pande husika kukubaliana kwamba watateua msuluhishi, maanake watakubaliana mpaka nani atamlipa huyo msuluhishi. Lakini kwa vyombo hivi vya serikali, sisi ni watumishi wa serikali, kwa wahusika hawalipi chochote.
Aha.
Tunatoa huduma kwa maana tunasuluhisha.
Bure.
Kwa mfano tena baadhi ya vyombo kama hii Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ambako mimi natoka ni bure. Yaani huingii gharama yoyote, hamna cha gharama ya kufungua shauri, hamna cha gharama yoyote kwa kifupi. Lakini sehemu zingine zinakuwepo hizo gharama za filing fee, zile gharama za kufungulia mashauri. Kwa hiyo kwa sisi wahusika wenye mgogoro hawalipi chochote kulipia huduma. Ni vyombo vilivyowekwa rasmi kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuleta suluhu. Na ndio maana tunasema, unajua ukienda kwenye hiyo kauli mbiu ambayo tumeisema hapo, umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, kukuza uchumi endelevu, ile wajibu wa mahakama na wadau, ile tu kwamba hawalipi chochote ni sehemu ya kuweza kupunguza makali ambayo ni msaada kiuchumi. Na ndio maana tunasema kesi ikiisha kwenye usuluhishi kwa mfano, inakufanya usiingie gharama nyingi, usipoteze muda mrefu, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda gharama pia inaongezeka.
Yeah. Yeah.
Na kwa kuwa utaenda kwenye hatua zingine utakuwa unalipa mawakili. Kwa zile gharama manake kiuchumi ni tatizo. Lakini kumbuka pande mbili katika mgogoro ni wazalishaji. Manake wana shughuli za kufanya. Wakikaa mahakamani ama kwenye vyombo hivi kwa muda mrefu itaathiri uzalishaji, kwa maana itaathiri na ukuaji wa uchumi. Ndio tafsiri hasa hii ya kauli mbiu ya mwaka huu. Kwa nini tumalize migogoro kwa haraka kwa njia ya usuluhishi? Tuwawezeshe hawa wadaawa wajikite kwenye uzalishaji na sio kujikita kugombana. Mkigombana muda mrefu manake mtasimamisha uzalishaji. Kwa hiyo ndio hasa msingi wa hii kauli mbiu. Tanzania yenyewe inakuwa inahitaji uzalishaji.
Sawa sawa kabisa. Na kwa kumalizia, Wakili Marenga, kwa kusisitiza pia umuhimu, kwa nini sasa wananchi wachague njia ya usuluhishi kabla ya kwenda mahakamani?
Suluhishi.
Wananchi wengi hasa wenye migogoro mingi ya kawaida ni wale wenye vipato vya chini sana. Wana vipato vya chini sana na wakati mwingine wanatumia muda mrefu kwenye migogoro hii. Unakuta kwa mfano kuna watu wengine kwa mfano kuna baadhi ya wilaya hazina kwa mfano mabaraza haya kusema ya ardhi ya wilaya kwa mfano. Unakuta kwa mfano watu walioko labda kusema Ngara ndio kuna baraza, lakini msuluhishi mtu anayesimamia kwenye ile baraza, mwenyekiti, unakuta anatoka Bukoba mjini kwa mfano.
Yeah.
Mashauri yanakaa pale kwa muda mrefu sana. Watu wanatumia siku nyingi kwenda, wengine wanasafiri. Kuna sehemu zingine sasa hayapo mabaraza haya. Inabidi mtu asafiri kwa umbali mrefu. Hizo ni gharama. Naona. Kwa kama kungekuwa na swala la usuluhishi kama kwenye kata yao wamesuluhishana, limeishia kule kule kwenye kazi ya kata, hawa watu wataingia gharama tena. Watabaki wafanye kilimo chao na kadhalika na kadhalika bila kuingia katika mgogoro. Kwa hiyo hasa inalenga kama anavyosema msuluhishi hapa, inalenga katika kupunguza zile gharama. Kwa maana hiyo kuna mashauri sasa ambayo yatahitaji watu wanaofanya kwa mfano biashara kubwa na nini, kama alivyosema wanateua wasuluhishi. Hayo ni masuala mengine sasa ambayo lazima wafanye hivyo kwa sababu ya kulinda biashara zao na kadhalika na kadhalika. Lakini wale ambao kwa kweli hawana sababu nyingine yoyote ile ya kuingia gharama kubwa zaidi za kusuluhisha migogoro yao, za kupeleka mashauri yao mahakamani, ni bora wakafuata hii njia ya usuluhishi ambayo itawasaidia sana na itajenga kama nilivyosema undugu na ukaribu. Na nyinyi ni majirani, alafu mna mgogoro wa ardhi, mwisho wa siku lazima mpatane tu. Kuna mwenyekiti mmoja huwa anafanya kazi yake nzuri sana kwenye eneo fulani la Ubungo kule, wanawaambia mwenyekiti wa baraza la Ubungo anawaambia sana wananchi wanaokwenda kwenye migogoro pale, nyinyi kwanza anapoanza tunasema, lakini nyinyi ni majirani. Jambo la kwanza mnalopaswa kufanya, mkumbuke kwamba Nyinyi ni majirani na mnakaa karibu pamoja na mtasaidiana katika migogoro mbalimbali. Hebu suluhishaneni kwanza, kwani mnachogombea ni kikubwa kiasi gani ambacho hamwezi mkasuluhishana na mkaweza kufikia mwafaka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi sana kwenye masuala ya usuluhishi, kupatana kwanza kabla ya kwenda kwenye.
Sasa leo ni siku muhimu, siku ya sheria.
Naam.
Kilele cha safari ya wiki ya sheria. Ujumbe wenu muhimu hasa ni upi?
Ujumbe wetu muhimu kama ambavyo imewekwa wazi kwenye kile tulichokisimamia kwa wiki nzima na ambacho ndicho hasa kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki ya sheria, na leo sasa ni kilele, kwa maana ya umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Ujumbe wetu mzito ni kuhamasisha na kuiamsha jamii kwa sababu kila mtu anaweza kuwa kwenye mgogoro muda wowote. Anapaswa ajue kwamba mgogoro huo unaweza ukawa na athari za kiuchumi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafuatilia kesi mpaka anajikuta anakufa, kesi haijaisha. Wapo ni wengi, wengi sana. Mimi mwenyewe nimesikiliza kesi zenye watu wengi, kesi na watu 264. Mpaka kesi inaisha watu zaidi ya 30 wamefariki. Kwa nakuta ni vema sasa kesi hiyo ingeisha kwenye usuluhishi, utapata matunda ya haki. Lakini migogoro ya kudumu, uhasama wa kudumu unasababishwa na watu kushikilia sana kesi na kwenda mpaka umbali mrefu. Kwa hiyo msingi wetu na msisitizo wetu mkubwa kwa katika kilele hiki cha wiki ya sheria, watu wapende kumaliza migogoro kwa suluhu, kwa kupata usuluhishi. Sio tu italeta faida ya kiuchumi kwa maana ya kwamba muda mwingi watautumia kwenye uzalishaji, lakini itadumisha mahusiano ya kijamii ambayo ni muhimu sana. Mahusiano ya kijamii. Nafikiri mmesikia kwa mfano migogoro ya wakulima na wafugaji mpaka kuuana. Sasa usuluhishi unaondoa vitu kama hivyo, kwa sababu wakipatana wanapatana, maisha yanaendelea, na jamii inaendelea kustawi na tunashiriki wote katika kukuza uchumi.
Asante sana.
Naam.
Uzuri sasa hivi tuna rais anaitwa Suluhu.
Samia Suluhu Hassan.
Hiyo Suluhu ni muhimu sana. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante
sana.
Naam, shukrani sana.
Kazi njema.
Asante sana. Nawatakia pia kazi njema.
Asante.
Kazi ya kuendelea kuhimiza kuhusiana na masuala ya usuluhishi. Tunakomea hapo na heri sana pia kwa ajili ya siku ya sheria ama kilele cha wiki ya sheria. Tutaendelea baada ya muda mfupi.